Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na stori zote za burudani.
Ndugu zetu wa hapa Kagera, nianze kwa kuwapa pole kwa tukio hili kubwa la ndege yetu ya shirika la Precision inayofanya safari kati ya Daresalaam na Kagera kupitia uwanja wetu wa ndege hapa Bukoba, ambayo imepata ajali asubuhi ikiwa na abiria hawa 43. Pole hii naitoa kwenu kutoka kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kutoka kwa rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye yuko nje kikazi. Tulipopata taarifa na yeye kupata taarifa, alinituma kuja hapa kwanza kuona mwenendo wa uokoaji na ajali yenyewe na taarifa kwa ujumla. Lakini kwa kuwa ndege hii ilikuwa inaleta abiria hapa, kwa asilimia zaidi ya 90 abiria hawa ni wenyeji wa mkoa wa Kagera. Inaweza kuwa wengine wanaelekea Uganda, lakini tutatambua hapo baadaye. Kwa Mheshimiwa Rais ambaye alitoa salamu za pole kupitia mifumo yetu ya habari, lakini pia alisisitiza kuja kusema hili mbele yenu. Asubuhi nikiwa Arusha, pia Mheshimiwa Dr. Philip Mpango alipokuwa anataka kupata taarifa halisi ya tukio hili, nilimjulisha kwamba niko Arusha na nataka kuondoka sasa kwenda Kagera kuona, naye pia amenituma kuleta salamu za pole kwenu wana Kagera wote kufuatia tukio hili la ajali ambalo pia tuna ndugu zetu wamepoteza maisha. Wana Kagera, pamoja na salamu hizi za viongozi wetu wakuu za pole kwenu, nataka nitumie nafasi hii pia kwanza kuwaambia kuwa uchunguzi wa chanzo cha ajali utaendelea na vyombo husika ili tupate taarifa kamili ya nini kilitokea. Kama ambavyo mmeona, ndege ilikuwa inakuja hapa Bukoba na ndege zote huwa zinatokea huku, pamoja na hii ilikuwa inatokea huku, lakini tumeikuta imeangalia huko. Mashirika ya ndege yanayo mifumo ya kufuatilia chanzo cha ajali. Kwa hiyo tutakapopata taarifa hiyo tutawasiliana nanyi, kwa maana tutawajulisha nini chanzo cha ajali. Lakini tunasikitika kwamba tumepoteza ndugu zetu 19 baada ya zoezi la uokozi ambalo kwa taarifa niliyoipata pale, kwa idadi ya abiria waliokuwa wameingia kwenye ndege hiyo kuja hapa, kwa idadi hiyo tunaamini kule ndani hakuna mwili tena, lakini kazi inaendelea. Tunaanza kuona wanatoa mizigo tu ya ndugu zetu waliosafiri. Kazi nyingine ambayo inafanyika sasa na timu ya madaktari, vyombo vya ulinzi, ni kuwatambua nani ni nani